Sadi TV ni habari ya mjini. Sadi TV inakuja na vitu moto. Ukitaka habari ya Sadi TV, bonyeza tu like, comment, subscribe, mambo yanakuwa vizuri. Sadi TV ndo habari ya mjini. Umeipata hiyo? Kula chuma hicho.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV katika kipindi cha Mchaka Mchaka ambacho kinaletwa nami kila siku hapa J4G kijana mahiri Tanzania. Bana, leo katika Mchaka Mchaka tumekutana na Frank Wanda, tutapiga mastori tujue mengi zaidi kuhusiana na mambo ambayo anatuandalia mbalimbali na mengine kwa tuficha. Leo atafunguka na kutuweka wazi, kutuambia kilichokuwa ndani ya moyo wake kwa ficha. Mambo vipi mwanangu?
Fresh.
Mshi nasemaje?
Shushu.
Safari kwenda Burundi.
Safari ya Burundi eh? Ya ipo. Safari ya Burundi ipo soon cause kuna kazi ambazo namalizia afu nikimaliza naenda kwa maana kule nafuata kazi nyingine.
Lakini umesema tarehe 15.
Tarehe 15 si ndio hivyo, kuna kazi sijamaliza. Yaani nilikuwa na ratiba ya kwenda leo lakini ndio maana nimekwambia sijamaliza kazi huku, yaani kule natakiwa sasa nisitishe kwanza.
Wenzako washatangulia au?
Wenzangu sijui sasa.
Bana,
Kule so eti naenda na watu wengi, tunaenda wawili. Kwa chana kwanza na hizo ambazo unajua wewe, sijui kama unajua za wapi za wenzangu. Yeah.
kwa sababu ni kikosi ambao umetangaza mwenyewe, uliposti watu karibuni 3 4 hivi mnaondoka nao, akiwemo Wiz Manyoko, akiwemo sijui Misanani pale.
Yo, hiyo ipo, nilikuwa ni ya group fulani hivi ya watoto wakubwa, sio watoto wakubwa. Kwa hiyo sijui kama mfilia wapi. Kwa hiyo mimi nani safari yangu ilikuwa ni tofauti na ya kwao. Kuna hiyo ya kwao na kuna ya kwangu pia. Yeah.
Safi sana. Mwanangu, jana uliposti ukasema kuwa chali yako sijui maunyama nini, una zawadi unamwandalia kwenye sijui kazi aliyoua.
Nani? Shuta. Ya Shuta amenuia kazi yangu, nimependa sana bro. Amefanya kweli.
Alivujisha au?
No, yani kuwa ni amenifanyia kitu ambacho mimi nataka, ni moyo unapenda. Kitu moyo unapenda.
Mashabiki wanasema kuwa tie umevujisha, ndio maana umeposti ile ngoma ile.
Kuvujisha video. No, hajavujisha video.
Yaani ulipenda nyoka akasema timu mwe huyu amevujisha, ameua ngoma yangu.
Yeah, unajua sifa za sisi huku watu tukitukana tunasifu mtu.
Sasa sisi wengine unajua ukitokana mwe huyu amevujisha ngoma yangu tukafikiri kuwa kabisa kavujisha ngoma ya mtaani imenuka kabisa.
Haujasikiaga zile kauli za da huyu jamani mbwa kweli. Da kwa staili. Yaani unamsifu mtu kwa kumtukana. Zipo ya.
Mwanangu, ilikuwa siku fulani ukaandika kwenye simu yako ukapost kwenye status ukasema kuwa Mr. Walimwengu anajitafuta shuleni. Mwanangu, ilikuwa kweli au ni kiki tu mtandaoni?
Really kabisa.
Shule unakwenda. Sasa inakuwaje unakwenda shuleni afu kuna ndasha kwenda Burundi?
Kabisa bro.
Shule utakuwa unachia nani? Au likizo ipo wewe mwenyewe umejitakia?
Bro, kila kitu kinawezekana na kila kitu ni mipango, unajipanga kwanza. Ya unaweza ukachukua nani mambo ya shule, mambo ya mziki, pia na kanisa bro. Mimi ni mambo ambayo naheshimu sana. Kwa hiyo shule ina muda wake, mziki una muda wake, kanisa pia, so hawezi vikasumbua sana, kila kitu ni kupanga.
Sawa, haina mbaya, lakini tunajua mwezi huu bado wanasoma na karibuni hapo tu mtakuwa mitihani ya majaribio. Afu wewe mwezi huu hapa tarehe hii hapa 15 ilikuwa takiwa uwe Burundi. Wewe mambo yakubana tu kidogo, ukiamaliza unaondoka. Itakuwaje na shule hapo?
Burundi si hata siku mbili, siku ngapi narudi. Shule kwani kupitisha siku ngapi, siku hata tatu mbili, kwani shida iko wapi?
Lakini unapoteza vingi.
Napoteza kweli, lakini kuna ile barua wanaachaga shuleni. Wanaacha barua kama utaomba ni ya siku ngapi, huwa wanaruhusu.
Kwa hiyo naona unatudanganya shuleni unaumwa.
Shuleni kuumwa.
Kwa sababu sitaandika barua pale, kwa sababu unajua pale barua nimeumwa, nipata msiba, na wewe utadanganya si nimepata msiba leo nimeumwa sitakuwepo shuleni.
Mimi nitawaambia ukweli sababu shuleni na pia wananielewa, mimi ni msanii. Kwa hiyo nawaambia naenda ni shuti. Kwa hiyo mimi bila kazi ya muziki siwezi shule sababu unajua shule za hapa kwetu mwana. Yaani
Kwa hiyo wewe subiri kwanza, hata shuleni unajua wewe ni msanii. Yaani walimu wanasema hapa tunafundisha mtu ambaye ashajua.
wanaelewa hilo.
Sasa hapo achana na hiyo hapo. Juzi kati ulisema kuwa ukifika nyumbani ulikuwa upo nje ukapost ukasema kuwa nikifika nyumbani nitawajibu. Lakini hatukujua utatujibu nini na kipi zaidi mko tuficha hapo, ndio tunataka tujue zaidi hapo hivyo.
Ya na bado sijawajibu. Ndio maana nasemaga na wazumu tu, sijawajibu, mtasubiri, mtajua maana yake na wazumu.
Kuna tatizo ni nini hapo mpaka tufiche?
Yaani ni kitu ambacho kipo inbox zaidi. Kwa hiyo nikisema na wazumu sawa, ndio ile nitawajibu. Bado na wazumu kwanza nitawajibu.
Nataka utujibu leo.
Leo ni wajibu.
Ndio maana mchaka mchaka hadi nyumbani tukafika maeneo hapa nyumbani tukakukosa, tukakutafuta mitaa kati tukuta upo. Sasa tunataka utujibu, utatujibu.
Sema nini? Nitawajibu kupitia kazi bro. Ya kazi, maana kuna kazi zao ambao wanaposti na kazi zangu mimi sawa.
Kwa nitawajibu kupitia kazi, mtaelewa tu bro.
Au utatujibu unaona unataka kufungua sijui kibrand nini? Kwa sababu mkawii watu wakubwa nyie.
Brand ya hiyo ipo, lakini sijaweka public because kuna mambo bado na asset. Brand soon nitaitangaza.
Natangaza. Hata mmoja wawili watatu ambao umeandaa kuwa kwenye brand hiyo.
Wapo, yani Zedi unamfahamu Zedi Queen?
Namfahamu.
Ya nitamtangaza soon. Kwa
Au baada ya kazi ukaja ukapenda zaidi zaidi ukaamua kumtia moja kwa moja kwenye brand.
no, yani hii ni kazi bro, ni kazi. Kwa
Na baada ya wewe kufanya kazi, ulifanya kazi ikaachiwe ikaenda vizuri. Kabla hujaachia hata video ile watu wakaanza ku challenge afu wakapost, afu mwisho wa siku kaja kuambia kuwa unawapenda. Ulijisikiaje wewe kama wewe, na kitu gani ambacho kilikujenga katika moyo wako mpaka ukafika hatua kwa post wale watu na kuandikia ile message kama na ile?
ya kwanza ni furaha bro, yani ni kitu upendo sana. Kwa kitu nyimbo haijapostiwa, lakini nilivyopostigi nani clip tu nilikuwa na challenge kama utani nini. Nikaona baadaye mida ilikuwa kama mida ya usiku saa 3 hivi. Nikaona challenge TikTok. Da, sema hii imeenda. Nikapost ile challenge, nilivyopost sasa ndo zilikuja yani kama mvua, nikapenda sana bro. Kwa hiyo ilikuwa ni kuonesha kama wanasubiri ngoma kwa hamu.
Kwa hiyo kama wewe baada ya kuona ile kazi ilipendwa vile ulichukuaje? Yaani ulijisikiaje kwanza wewe kama wewe?
Ah, vitu furaha bro, natakiwa nisikie furaha cause ni kitu ambacho sijawahi.
Kwa mashabiki wako wewe kama wewe utawaambia nini au utawaahidia nini zaidi?
Napenda sana pia kuna kazi nyingi soon zinakuja. Kwa hiyo wasinichoke na pia wazidi kunifuatilia tu.
Bana, kweli wasanii wa nyumbani mna upendo au hamna upendo? Nataka nijue leo hiyo hapo.
Kila mtu ana moyo wake bro.
Wewe kama wewe una upendo?
Mimi na upendo sana na sana.
Hivi niambie nani ambaye anaumwa msanii mwenzako kwa siku kama ya leo au kesho, kesho kutwa?
Mimi sijui kwa sijaambiwa.
Bana, unajua nilikwambia wasanii hawana upendo. Bana, ndugu yako anaumwa yuko hoi, afu mbaya zaidi akaposti picha juzi kati hapa, akaposti picha kuwa yupo hospitalini anadungwa sindano na waganga, afu mke wake kwa anamuelemea anamwambia eti mganga mdunge kweli, mimi nikiwa naumwa tu ananielemea sana.
Sijui bro. Ndo nani huyo?
Follow Bugatti. Wewe kama wewe ile kweli watu mashabiki wanasema kuwa no ni kiki, wengine wanasema eti hapana sio kiki, anaumwa kweli, wengine wanasema eti hapana labda ni muziki ambao wanaandaa tu, anashinda kuelewa.
Mimi sijaona kwa.
Wewe kama wewe,
Sijui hizo taarifa kwa hajaniambia, angeniambia ningeenda kumcheki.
lakini ameshaposti
Sijaona status yake maybe.
kwenye status yake kaposti. Ah, wewe tatizo ndio maana nilisema nyie hamna upendo.
Sikufanikiwa kuiona. No, sio kila status ya hati nione bro. Humu kuna status za watu wengi kwa inakuwa inanipa uvivu sometimes kuangalia. Huwa lakini tunachujaga. Tunaangalia yupi ambaye naweza nikaangalia status yake nini.
Kwa hiyo ulichuja ukaja kuona yeye sio mtu kuangalia status yake.
No, hapana, sio hivyo. Huenda nilikuta niko busy na mimi na mambo yangu. Kwa hiyo ukinikuta niko na promote kazi yangu, siwezi, yani sinaga hata muda wa kuangalia status ya mtu. Hata ukinipigia simu naona kama vile unanisumbua nikiwa niko promote nyimbo yangu.
Kwa hiyo wewe kama wewe baada ya kusikia hizo changamoto ambazo zinamkuta mwenzako, mashabiki wanasema kuwa so labda ni kiki, labda kwa sababu kuna njia nyingi sana hapa nyumbani watu wanakuwa wakifanya ili wapate hela, wapate mankuli ya nini.
Bro, ndio maana nisema hivi, mimi niko tofauti na wao bro. Msio mnanilinganisha mimi na wao.
Sasa wewe sasa, kwa hiyo wewe ile comment ambayo ulimtupia mashabiki, wewe kama wewe unasema ni kiki au anauma tu kweli, hawezi akaposti kitu kama hiyo?
Sema mashabiki wao wanachukulia mtu kwa jinsi walivyomzoea. Kama wamemzoea kwa kupromote promote vitu vyake hivyo, kwa hiyo watachukulia ni kiki, kumbe yule jamaa yupo serious. Kwa hiyo sijui wao waelewa, lakini kuna maisha mengine baada ya muziki, kwa sababu wanafikiriaga mtu akifanya tukio au akitokea na tukio anafikiri eti maybe ni location ya muziki wake.
Bana mpenzi mtazamaji, kama hujasubscribe, subscribe, like, comment, uwe wa kwanza kupata habari za hapa nyumbani. Bado tunapiga story na Frank One mta wa ulimwengu bana, na tunakwenda moja kwa moja kuuliza swali ambalo alisema kwa director ambaye alimfanyia vitu vizuri, akasema kuwa bana, unajua nini? Akasema kuwa atampa zawadi nzuri, na zawadi akafunga kamalizia hapo hapo, akamwambia kuwa atampa mademu. Nataka tujue sasa mademu wa aina gani, ya design gani ambao director wanapenda. Mwanangu, ni zawadi hiyo hapo naandaliwa, ushaandaliwa mademu ngapi sasa?
Bro, ule ulikuwa ni utani. Mimi siwezi kumpa zawadi ya mademu, no. Tunaelewana mimi naye. Yeah.
Hapana, utani kwa nini
Kwanza zawadi hata kumpa kazi zangu ashuti ni zawadi pia.
usimwandalie zawadi ya gari mpaka sema mademu? Unajua mwenzako naye kisikia itakuwa na
Uwezo wa gari upo bro. Sina uwezo wa kununua gari.
Kwa hiyo uwezo wa demu upo nyumbani, umemzawadia demu.
Kama ni demu uwezo upo. Ya tena hata akitaka wa nne wa ngapi mimi nampa.
Kwa hiyo ndugu yako mademu nyo wake tu. Kwa sababu ule bwana tusemeshe kweli, tusio wanafiki, ule bwana alewagi, hanywagi pombe. Kwa hiyo wewe kama mtani, wewe kama vile jirani, wewe kama vile mtu wa karibu sana, unajua ulevi wake ni upi. Ndio maana ukaamua kufunguka pale ukasema moja kwa moja.
Ya, iko hivyo, tuseme shoti ni iko hivyo, lakini
Shoti anapendaga mademu.
kijana wa ovyo. Kwa hivyo tuachane nayo, tuachane nayo.
Wewe unasikia huku amefunguka tu amesema mwanangu, ni kweli. Sasa bwana anapicha picha. Basi neno la mwisho kwa mashabiki wa Sadi TV pia na mashabiki wako, wasubirie nini au unaandalia nini hapa mwisho wa mwezi au katikati ya mwezi hapo tumefika leo hii?
Wa mashabiki zangu nawapenda sana. Na mashabiki wa Sadi TV, naombeni support yenu kubwa, mnazidi kunani kutusupport si nani wa nyumbani kwa kazi zetu zinazidi kwenda viral cause mnatusupport vikubwa. Ya, na mkitufungia moyo hatutofanya kitu kikubwa no. Kwa na mashabiki zangu, kazi zangu soon nazitangaza. Ya, kuna kazi tatu hivi nafikiri. Ikiwezekana zote nitaziposti kwa pamoja.
Du, I say, ameanza ma season kama Slay, lakini ni vizuri sana kwa sababu anaonesha kipaji, anaweza, sio kama wengine. Bwana, neno la mwisho tu kwa sababu tumechelewa kidogo hapa. Kipindi tulipokuwa nje ya hapa home, vipi ulikuwa tuandalia ngoma au tulikwenda kuangalia tu mazingira location fulani?
Nilikuwa naandaa location, kuna ngoma nilikuwa naishoot huko.
Kwa hiyo tuisubirie mwezi wa 3 au?
Yaani hiyo itakuwemo na.
Na mpenzi mtazamaji, najua umefaidi mengi na mafahamu mengi zaidi ambayo ulikuwa hujui hapa hapa Sadi TV. Bwana, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ulikuwa nami J4G katika kipindi cha Mchaka Mchaka. Bwana, bye. Nyuma ya kamera.